Ni siku chache tu zilizopita ambapo mvutano uliibuka kati ya tume ya kutekeleza katiba na baraza la mawaziri kuhusiana na jinsi baraza la mawaziri linavyoshughulikia miswada. Tume ya Nyachae ikishtumu baraza la mawaziri kwa kufanyia marekebisho makuu miswada ya katiba bila ya ushauriano na wadau.
But if going through cabinet is either going to create delays or is going to, one, make material changes to the document and then not allow the document to come back to CIC.
Ni mvutano huu ambao sasa unaonekana kulikera kanisa Katoliki lililojitokeza likisema mvutano huo haufai.
The blame games, the constant competing opinions and interests by individuals and institutions charged with that responsibility
Joto la siasa za 2002 linalozidi kupaa likitaja kama ambalo linatishia utekelezwaji wa katiba kupitia Askofu Zacchaeus Okoth, kanisa Katoliki lilitilia mkazo wa kusitishwa kwa siasa na utekelezaji wa katiba kupewa kipaumbele.
Since the Constitution demands for continuous public participation and responsibility at all levels. The Constitution calls for equal participation of both men and women in the civic process, and this must be cultivated.
are overshadowing the noble responsibility of political representation. This ignores pertinent issues such as famine, resettlement of IDPs, and the inflation that are major concerns of the country at the moment.
Wakichangia suala la uteuzi wa mkuu wa sheria, walitaka yule atakayeteuliwa kwa kiti hicho awe mwenye maadili na pia mwadilifu. Zipora Karani, KTN Leo.